Habari za jioni mabibi na mabwana. Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, kaka mdogo wangu Kedmon, Dr. Kedmon Mapana, najua uko hapa pamoja na timu nzima kutoka BASATA. Tumeona hapa mkimwaga razi. Kwa hiyo wewe pamoja na wenzako kutoka BASATA pamoja na taasisi zingine ndani ya BASATA, kamati wenzangu, wanakamati wenzangu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, washindi wa tuzo za mwaka 2024, mabibi na mabwana. Sasa kama alivyoongea MC, mi kazi yangu ni kutoa maelezo kidogo tu kuhusu tuzo na shughuli ya leo. Nafikiri labda niwakumbushe tu kamati yangu ilivyoteuliwa mwaka jana, mwaka juzi sasa hivi actually. Tulivyoteuliwa mwaka juzi kwa kazi moja tu, kuzirudisha tuzo za muziki Tanzania kwa hadhi yake. Tunatambua kwamba tasnia ya muziki imekuwa sana. Sasa kutokana na ukuaji wake lazima tuzo ziendane na hadhi yenyewe ya tasnia ya muziki hapa Tanzania. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa moja tu, na tulifanya tathmini kidogo kuweza kujua tunarudishaje hizi tuzo kwa hadhi yenyewe ya hali ambayo inayotakiwa ili they can come back strong. Bila kusema mengi, vitu viwili tulitoka na vitu vitano ambavyo ilikuwa tunabidi lazima tufanye ili tuzo zirudi kwa hadhi yake. Nia ilikuwa kurudisha credibility and reliability ya tuzo za muziki Tanzania ili kunyanyua hadhi ya tuzo yenyewe. Sasa kamati yangu chini ya uratibu wa BASATA, na kweli crucially under support, guidance and collaboration ya wizara, hususan kupitia naibu waziri ambao wote tunamjua ni msanii Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Nafikiri baada ya tuzo tulipata feedback kubwa kutoka kwa wasanii na wadau wengine wa tasnia, na tuliweza kufanya pia utathmini, tukaambiwa kwamba asilimia feedback ilikuja 90% ya wasanii walifurahia sana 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 tuzo zilivyoendeshwa na washindi walivyopatikana. Kwa hiyo kusema kweli tunashukuru sana. Haikuwa kazi rahisi kusema kweli, na ilikuwa kubwa lakini ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na tunashukuru ushirikiano ambao tulipata kutoka kwa wadau mbalimbali pamoja na vyombo vya habari. Tunakumbuka kwamba tuzo hizi ilionyeshwa live kabisa na support kubwa kutoka Azam Media. Vile vile tulipata support kubwa kutoka kwa Wasafi TV and Radio, Clouds TV and Radio, Crown TV and Radio, na bila kusahau Ayo TV. Sasa basi, haikuwa kazi ndogo kwa sababu au rahisi, kwa sababu hili ni jambo kusema kweli ni kubwa la kitaifa. Mziki ulivyofika ni hadhi ya kitaifa, lina interest kubwa sana na linagusa maslahi ya wasanii na watu wengine kwenye tasnia ya usanii ya mziki, na lenye kutambua tasnia hii ya sanaa ya mziki ilivyokuwa. Kwa hiyo tunatambua na lazima ifike hadhi ambayo iliyotakiwa. Sasa kwa hadhi hiyo tuliona pia na tulifanikiwa kuweza kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinakuwa covered au zinaguswa na media za kimataifa. Kwa hiyo watu kama MTV, vyombo vya kimataifa kama Rolling Stone Africa waliweza kucover tuzo hizi, kuweza kuzinyanyua pia hadhi ya tuzo hizi. Kwa hiyo yote tunashukuru, hazikwenda tu kitaifa, kilienda pia kimataifa. Sasa basi hiyo ni historia ya mwisho, lakini ya nyuma, lakini tunatambua kwamba baada ya usiku ule wa kutangaza na tuzo, tulikuwa kuna deni moja bado limebaki. Deni hili ni siku ya kukabidhi tuzo. Sasa wasanii waende nazo nyumbani, wakapiga nazo picha, washereke nazo na waweze kujivunia kusema kweli performance yao. Sasa ndio maana tuko hapo usiku huu. Kama mwaliko alivyosema ni Winners Gala. Kwa hiyo usiku wa leo tutagawa tuzo zenyewe kwa kila msanii ambaye alishinda mwaka jana. Makofi basi. Kwa hiyo tumekuja kulipa deni la kugawa hizo tuzo.
Na kwa unyenyekevu mkubwa nashukuru wote waliofanikisha tukio hili la leo. Wengi, kazi kubwa sana imefanyika. Nawashukuru wasanii kwa utulivu wa muda wote, kusubiri kwa muda wote huu. Nashukuru wizara, nashukuru BASATA, Dr. Mapana mwenyewe, kamati ya na wenzangu tukiwa pale kama mnaona Iron Lady Christian 7 kama makamu wangu Natasha na Nelly. DJ Nelly huwa anajificha jificha, lakini tuko naye pia kwenye kamati. Wote wamefanya kazi kubwa sana kufanikisha kwanza upatikanaji wa tuzo hizi usiku wa leo, na vile vile usiku wa leo kufanikisha kwamba bwana mialiko inatoka kwa wakati na usiku wa leo unafana. Natarajia usiku huu uwe wa furaha. Kwa hiyo nashukuru B-Ben Banana na timu yako. Nafikiri sio tu wewe, na kuna wasanii wengi wanaweza kujoin kuja kutupa burudani. Leo ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo naomba tufurahi wote, tushukuru na kucelebrate siku hii muhimu sana kwa tasnia ya muziki hapa Tanzania. Baada ya kusema machache, naomba sasa nimwalike mdogo wangu Dr. Kedmon Mapana, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, aje atusemeze kidogo. Karibu Dr. Mapana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante sana mwenyekiti unayemalizia malizia muda wako wa ile kamati ya kitaifa ya kuratibu tuzo za muziki Tanzania. Tuzo za 2023 zimetolewa 2024 na bado tuna za kutolewa 2024 ambazo zitatolewa mwaka 2025. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai ambao tumekutana leo hii. Mbili, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kutuongoza vizuri na nchi yetu ina amani. Lakini kipekee tushukuru wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inaongozwa na Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, akisaidiwa kwa karibu sana na Hamisi Mwinjuma Mwana FA, lakini pia katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali ndugu yetu Gerson Msigwa. Wameendelea kuiongoza wizara yetu vizuri, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ambalo tuko chini ya wizara hii, ambao tumepewa jukumu kubwa la kusimamia sekta ya sanaa na burudani nchini Tanzania. Baada ya shukrani hizo, lakini kipekee nitambue kamati iliyokuwa inaratibu tuzo hizi kiongozwa na ndugu yangu David Minja na makamu mwenyekiti 7, wako na wajumbe Natasha namuona yuko hapa. Mlifanya kazi kubwa, kazi ya kufikirisha, kazi ya kutokulala, make jambo hili halikuwa jambo jepesi. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunafahamu magumu mliopitia, lakini leo hii tunasemaga serikali mambo huwa yanachelewa, lakini huwa yanafanyika. Leo ni usiku wa pekee kwamba tuzo zile tulizozionyesha kwa mfano mwaka jana na zikarudishwa South Africa zimeweka sasa kuweza kuwekwa vizuri na kuandikwa majina ya wasanii katika tuzo husika. Zoezi lile limekamilika na tuzo hizi zimeletwa na leo usiku zinakwenda kugaiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mlifanya. Lakini kipekee natambua uwepo wa Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania ndugu yangu Ado Novemba. Hebu nyanyuka watu wakuone tafadhali. Haya yote tunayoyafanya, huyu ndio mwananchi namba moja wa wasanii wa muziki. Watu wengi kama hawafahamu. Lakini kipekee tunaye pia, nitambue uwepo wa kaimu mkurugenzi wa ukuzaji maendeleo ya sanaa Bona Masenge, na wewe usimame wakuone. Lakini ukiongozana kwa karibu na mkurugenzi msaidizi wa sanaa za maonesho Lilian, tafadhali usimame, asante sana. Lakini ukiongozwa pia na kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya muziki Kevin, Yuko behind the scene anafanya yuko pale amepunga mkono. Asanteni. Lakini watumishi wa Baraza la Sanaa la Taifa, kwa umoja wenu tafadhali simameni watu waone. Asanteni sana kwa kuja. Wapigeni makofi jamani. Mkiona walikuwa wanaselebuka hapa, yani wanafanya kwa mfano, yani kwamba hawajapotea njia. Lakini pia tunao wadau wetu wa sanaa, tunao manguli wa tasnia ya urembo, ulimbwende, wana mitindo na utanashati. Tunaye Flaviana Matata na Miriam Odemba. Tafadhali hebu msimame kwa mara nyingine watu waone. Miriam Odemba, safi kabisa. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Lakini pia nafahamu kwamba mashindano ya CHAN yanaendelea nchini, na nyinyi wote ni mashahidi kwamba sekta yetu ya sanaa hata sehemu ya muziki imekuwa ni chachu kubwa sana kuhamasisha Watanzania wengi waweze kushiriki kwenye michuano ile. Lakini kipekee tambue na nimpongeze sana msanii aliyepewa nafasi kubwa katika ufunguzi wa CHAN, Rayvanny. Tafadhali hebu kama upo simama, tumpigeni makofi. Aliweza kutuwakilisha vizuri na hii ndio inaonyesha ukuaji wa wasanii wetu. Kwa hiyo asante sana Rayvanny na kazi nzuri ulioifanya. Lakini pia kumbukeni, baada ya ufunguzi na Taifa Stars kushinda, kulikuwa na tamasha kubwa la CHAN Singeli Fest ambalo sisi kama wizara tukishirikiana na mdau mkubwa kabisa wa muziki ndugu yangu Kandoro Baba, hebu usimame na wakuone. Jamani, huyu ndo aliyetupa chachu sisi wote kama wizara kuhakikisha kwamba CHAN Singeli Fest inafanyika, na wasanii wa Singeli hawakutuangusha, walifika kwa wingi katika lile jukwaa kubwa kabisa, jukwaa la kimataifa ambalo tuliweza kuipeperusha bendera. Tunasema Singeli ni utamaduni wetu na Taifa Stars ni ya kwetu, tukaijaze Lupaso na Lupaso ilijaa. Asante sana. Lakini najua wasanii wa Singeli wapo leo nao wamekuja kupokea tuzo zao. Dulla Makabila nimekuona. Asanteni sana kwa uwakilishi mzuri. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, mtambue pia uwepo wa my wife Mama Rasmus, tafadhali simama. And my daughter Wendo, please stand up. Ehe. Hawa sasa ndo stress zote za wasanii zinazonikumba kwenye tasnia nikirudi nyumbani, wao huwa wanaipata ya Mwanameka. Yeah. Sasa baada ya kusema hayo maneno ya utangulizi, lakini kabla sijaingia kwenye jambo ambalo limetuleta leo la ugawaji wa tuzo, nataka niwaambie jambo moja wasanii wa muziki na wasanii wengine wote. Baraza la Sanaa la Taifa limefanya mabadiliko makubwa sana ya kanuni zake, na ninyi wote mmeona kwenye gazeti la serikali imetoka, na sasa hivi tozo za BASATA zilizo nyingi zimefutwa, zile ambazo zilikuwa na ukakasi kwa wasanii. Moja ya tozo ambayo imefutwa, msanii anapokwenda nje ya nchi kulipia 50,000, ile kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 imefutwa. Sasa hivi hamtakiwi kulipia, kwa sababu hii inakuwa ni moja kwa tunasema kwamba kwa nini mkulima akienda Malawi kujifunza analipia shilingi ngapi? Kwa hiyo ilikuwa haijakaa sawa. Lakini pia tumekwenda mbali, tumesema wasanii wa kutoka nje ya nchi wanaoingia nchini Tanzania, alikuwa kila msanii anayeingia nchini anatakiwa kulipa kibali BASATA. Yule wa ndani ya East Africa alikuwa analipa milioni 1, na yule nje ya Afrika Mashariki alikuwa alilipa milioni 1.5. Lakini tumesema kwamba hebu tujiulize, wasanii hawa wanakuja nchini kufanya nini? Kama wasanii wanakuja kwa lengo la kubadilishana ujuzi, kuja kwenye washa, kongamano, kuja kumtembelea rafiki yake, kuja kufanya utalii, wasanii hawa kutoka nje ya nchi waingie bure ndani ya nchi bila kulipa chochote. Hiyo nayo tumeweza kuifuta. Lakini kama msanii anakuja kufanya biashara nchini, yani anakuja kufanya onesho pale Mlimani City na Watanzania wanatozwa fedha, na yenyewe tumesema hii atachangia. Kwa hiyo yule promoter anayemuingiza huyu msanii, baada ya kulipa milioni 1 ndani ya East Africa atalipa 300,000. Na yule wa nje ya East Africa ambaye anakuja badala ya milioni 1.5 atalipa 700,000, promoter huyo kumlipia ule msanii kuja. Lakini yule anayekuja kumtembelea rafiki, mafunzo, residence, Workshop, training, symposium and so and so for educational purpose. It's free. Yani wasanii waingie ili wabadilishane mawazo, uzoefu na wasanii wetu wa nchi. Kwa hiyo hizo ni kati ya tozo chache ambazo nimezitoa kwamba ambazo tumezifuta kabisa kama Baraza la Sanaa la Taifa. Lengo letu ni kuchochea na kuwapa nafasi wasanii wetu waendelee kukua, lakini pia muziki wetu uendelee kukua. Lakini kubwa lililo lote kwamba Baraza la Sanaa la Taifa tunawaasa na wasanii. Baraza la Sanaa la Taifa ni nyumbani kwenu. Tupo kwa ajili ya kuwalinda ninyi. Na ndio maana tozo za usajili kwa msanii BASATA zimepungua kutoka 40,000 mpaka 20,000 unapokuwa mpya. Lakini kama wewe tayari ushasajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, ulikuwa unalipa 20,000 kwa mwaka. Rayvanny ananielewa ninavyosema hivi. Alikuwa analipa 20,000 kwa mwaka. Yaani sasa hivi utalipa sasa 10,000 kwa mwaka. Na 10,000 hiyo kwa mwaka unayolipa kuna faida nyingi sana za Baraza la Sanaa la Taifa. Inakuwezesha wewe kwa unatambulika kisheria, lakini Baraza la Sanaa Taifa kuna mfuko wa utamaduni wa kukopa wasanii. Unataka kukopa kwa bei nafuu, kwa riba nafuu, BASATA tunakutambulisha, utapata ule mkopo. Lakini pia kisheria tutakupa msaada wa kisheria. Wanasheria BASATA wamejaa, utapata msaada bure bila kulipia kwa 10,000 yako tu kwa mwaka. Sijui kama mnanielewa wasanii. Utapata huduma zote hizi, lakini pia utambulisho kama unataka kwenda nje ya nchi, unataka visa, Baraza la Sanaa Taifa linakupa utambulisho, unakwenda unapata visa kwamba unatambulika na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hayo yalikuwa ni machache ambayo nataka kusema tu mabadiliko tunayoyafanya. Lengo letu kubwa kama Baraza la Sanaa Taifa ni kuwa wawezeshaji na sio kuwa wadhibiti. Mtembee na hilo, kuwa wawezeshaji na sio kuwa wadhibiti. Kwa hiyo mahali pa kukimbilia na kupata msaada ni Baraza la Sanaa la Taifa. Tuzo hizi ambazo zilitolewa mwaka jana, kama alivyosema mwenyekiti kwamba tuzo zimefika na sisi tumefika hapa. Alitakiwa awepo naibu waziri wetu Mwana FA, lakini amepata dharura akaniomba nimwakilishe, lakini anatambua kwamba siku hii ya leo ni siku muhimu sana. Wasanii wengi mlilalamika, mlipiga simu nyingi sana, jamani, tuzo zetu vipi? Tuzo zetu vipi? Tuzo zetu vipi? Tuzo hizi zimekuja sasa na leo mtakabidhiwa. Hii itakuwa ni endelevu na baadaye tutapata nafasi pia ya kusema tuzo zinazokuja sasa zitafanyika lini. Baadaye tutapata nafasi ya kuweza kutangaza. Lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa na serikali kwa ujumla, hakuna kitu ambacho msanii anajivunia nacho, ni kitu kimoja tu, nchi yake imtambue kwamba kazi anayoifanya ni kazi nzuri. Kwa hiyo tuzo hizi yawezekana watu wakasema zina bahasha, hazikutolewa mwaka jana na bahasha. Tuzo hizi ni za serikali kuwatambua na kuwapongeza wasanii wetu kwamba mnafanya kazi nzuri, na ninyi wote ni mashahidi kwamba muziki wetu wa Tanzania unaendelea kupasua anga za kitaifa na kimataifa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza kwa awamu hii. Sasa niwache MC aendelee, halafu baadaye tutarudi tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.